Al Merreikh Soccer Club wajue wapinzani wa Yanga hatua ya pili ya hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Naam, asante sana mtazamaji wa Sportika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Kubwa ni kuhusiana na Waarabu ambao wanakwenda kuvaana na Yanga katika hatua ile ya pili, hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Al Merreikh. Nikukumbushe tu ya kwamba usiku wa kuamkia leo Jumapili, Young Africans wakiwa katika dimba la Azam Complex Chamazi walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 5-1 dhidi ya Asas kutokea nchini Djibouti katika mchezo wa hatua ya kwanza hatua pia ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kuiondosha timu hiyo kwa jumla matokeo ya jumla ya mabao 7-1 mara baada ya Young Africans pia kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 katika mchezo wa mkondo wa kwanza ambao ulipigwa Jumapili ya wiki iliyopita. Sasa mara baada ya Young Africans kufanikiwa kufuzu hatua hiyo ya pili ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wanatarajiwa kuvaana na Al Merreikh kutokea kule nchini Sudani. Sportika Online TV limekuandalia kwa ufupi makala kuhusiana na wapinzani hao wa Young African. Hii ni klabu ambayo makao yake makuu yapo katika jiji la Omdurman nchini Sudani, na wanatumia uwanja wa nyumbani unaofahamika kama Al Merreikh Stadium, ambao kiujumla kwa kawaida sana unafahamika kama Jumba Jekundu, The Red Castle. Ni klabu ambayo imeanzishwa mwaka 1908 na ni miongoni mwa klabu ambazo ni za zamani zaidi barani Afrika, wakiwa wamefanikiwa kushinda mataji 22 ya ligi nchini Sudani, lakini pia wakishinda mataji 26 ya ligi huko Sudani. Lakini wapinzani wakubwa wa Al Merreikh ni Al Hilal, timu ambayo iliwaondosha Young Africans katika hatua ya mtoano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita. Na mara nyingi michezo kati ya hizo timu mbili huwa na mashabiki wengi ambao huhudhuria viwanjani kwa maana ya Al Merreikh pamoja na Al Hilal kule nchini Sudan. Lakini pia ndio miongoni mwa timu ambazo kimsingi mara nyingi zimekuwa zikigombania ubingwa wa ligi ya nchini Sudani. Lakini pia hii ni timu ambayo kimsingi uwanja wake unaingiza watazamaji zaidi ya 43,000, ambapo wanatumia jezi za rangi nyekundu zenye ufito wa njano wakiwa nyumbani, huku wakiwa wanacheza away ama ugenini wamekuwa wakitumia jezi ambazo zina rangi ya njano na ufito mwekundu. Lakini pia kama ambavyo nimekuambia, historia yake imeanzishwa mwaka 1908 miongoni mwa klabu ambazo ni oldest ama za muda mrefu zaidi katika bara la Afrika. Premier League ya Sudan wameshinda mara 19, lakini kombe la ligi la Sudan wameshinda mara 15, lakini wamewahi kuwa washindi wa kombe la washindi mwaka 1989, lakini pia wamewahi kuibuka washindi wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika mwaka 2007. Ikumbukwe Young Africans mwaka jana, kwa maana ya msimu uliopita ambao ni mwaka huu mwishoni kabisa, walifanikiwa kuibuka washindi wa pili pia wa kombe la shirikisho barani Afrika kikanuni mara baada ya matokeo ya jumla ya mabao 2-2 dhidi ya kikosi cha Usma kutokea kule nchini Algeria. Hivyo Al Merreikh pia wamefanikiwa kushinda taji hilo, lakini klabu hii imewahi pia kushiriki katika mashindano ya CECAFA ya East and Central Africa na kufanikiwa kuibuka mabingwa mara tatu mwaka 1986, 94 na 2014. Hiyo ndio Al Merreikh Football Club kwa ujumla wake ikiwa ina wachezaji kutokea nchi mbalimbali, lakini sehemu kubwa wakiwa wanatokea pale nchini Sudan, lakini pia wana wachezaji hadi kutokea Colombia. Hii ni Sportika Online TV. Kama bado hujawa sehemu ya familia hii, una nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.